Na mtazamaji, karibu katika dondoo za magazeti, ambapo mezani na gazeti la Habari Leo, gazeti la Uhuru, gazeti la Mtanzania, Majira pamoja na Bingwa. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kuu ambayo inasema kibano kikali kwenye migodi, marufuku kuweka fedha nje ya nchi, kesi ya mikataba sasa kufanyika nchini. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Seti Rugemalira wa IPTL waongezewa mashtaka 6. JPM awatuliza machinga Mwanza. Kuna habari picha hapa ambayo inaonyesha Rais John Magufuli akiwasiliana na akiwasalimia wakazi wa Mwanza waliojitokeza kumpokea alipowasili jijini humo jana kwa ziara ya siku 2. Gazeti la Uhuru linaandika vigogo IPTL mambo mazito. Anaonyesha habari picha hapa mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Independent Power Tanzania Limited Herbert Sensete na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya VIP Engineer James Rugemalira wakipanda gari la magereza kurejeshwa mahabusu baada ya kuahirishwa kesi yao katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam hapo jana. Msukuma amza tena Lowassa, asema alipatikana kwa hati ya dharura. Serikali yashauriwa kuwa na mitambo ya kuchakata malighafi za rasilimali. Hivyo ndivyo jinsi inavyoandika gazeti la Uhuru. Na katika gazeti la Mtanzania, Manji adaiwa kukamatwa tena. Mbunge CCM azua tafrani. Mpiga picha gazeti la Mtanzania atiwa kashikashi na walinzi wa bunge. Vichwa vya treni kusomba vigogo, ni jinsi linavyoandika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Majira lina habari inasema Rugemalira Seti washikwa kubaya. Serikali yaongezea mashtaka mengine kutoka 6 hadi kufikia 12. Warudishwa rumande huzuni za watawala, ndugu ya familia pamoja na marafiki. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha Rais John Magufuli akimkabidhi tuzo ya ushindi wa kwanza sekta ya usindikaji na uzalishaji vyakula mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Aminza Coffee Production Tanzania ya mkoani Kagera. Malinzi Mwesigwa, ngoma bado nzito, warudi rumande. Rais Dr. Shein asema tuna matumaini na ZURA. Samia kumwakilisha Magufuli mkutano wa AU. Pia azidi kuwatumia salamu mafisadi. Wadau PTPL wakwazwa kutotambuliwa mbele ya JPM. Na gazeti la Bingwa mahususi sasa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Huyu ndiye aliyemwawa Niyonzima Yanga. Simba FC hii haibahatishi. Yanasa kifaa cha kuongezea spidi Okwi Haruna Niyonzima. Yanga yaipiga ribiti Simba. Yandamena hatua na siri nzito. Tukiangazia kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia siku ya leo. Nikianza na gazeti la Majira, Malinzi Mwesigwa ngoma nzito warudishwa rumande, Star kukipiga na Zambia kesho. Gazeti la Mtanzania kurasa ya nyuma ya michezo, Malinzi Mwesigwa warudishwa rumande, kesi kutajwa tena Julai 17, wakili ataka uchunguzi ukamilike ndani ya siku 90. Lwandamina hatua kuanza mahesabu ya msimu mpya. Boko aitwa kuongeza nguvu Stars. Na gazeti la Uhuru linaandika ngoma asema mtakoma msimu huu, wadau watoa tamko, Malinzi agonga mwamba. Na gazeti la Habari Leo kurasa ya michezo na burudani, Taifa Stars kuikabili Zambia nusu fainali, Malinzi anyimwa dhamana, FIFA yaja, Simba kutema watatu. Na gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo, nyie vipi usajili wa mvuruga Mourinho awajia juu mabosi Old Trafford. Hivi ndivyo jinsi ambavyo anahitimisha dondoo za magazeti kwa asubuhi ya leo kwa awamu ya kwanza. Nikurejeshe kwake Lutengano kuendelea na Jambo Tanzania.